3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya.
Tatu tatu.
3 3 65.
Mzee Karume.
Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 77 ikaasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu Tanzania Zanzibar. Kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu Tanzania Zanzibar.
Kilimo.
Kilimo, uvuvi, mifugo
pamoja.
Pamoja na kazi za amali.
Kilimo.
Kilimo, uvuvi, mifugo
pamoja.
Pamoja na kazi za amali. Uzalendo wa taifa lao na elimu ya uraia, utamaduni, sanaa na michezo, tunajituma kulinda nchi. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika majukumu yetu ya kawaida, na leo hii bado tumetembelea katika maeneo ya soko kuu la Mwanakwerekwe ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio lililokabidhiwa katika ujenzi wa soko hili. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linatosha kuweza kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati kama huu. Lakini pia tumshukuru afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima kwa jitihada zake na kuona kwamba JKU inaenda kutekeleza mradi huu kwa 100%. Tumeweza kuona maeneo haya yakifanya kazi usiku na mchana kwa mashirikiano ya vijana wapiganaji pamoja na maafisa wakuu na wadogo, lakini tumeweza kuona usiku na mchana viongozi mbalimbali wakifika katika eneo hili ili kuona Jeshi la Kujenga Uchumi linatekelezaje mradi huu katika ule wakati uliopangwa sambamba na fedha ambayo imetengwa. Leo hii tayari soko limekamilika 100%, kiasi ambacho tunasubiri tu zile hatua za makabidhiano na sherehe ya ufunguzi wa soko hili. Tumeweza kumsikia afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi katika video mbalimbali na katika maeneo mbalimbali akizungumzia juu ya ujenzi wa soko hili. Tukamsikilize mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Haji Ali Ali akitueleza ni namna gani basi soko hili tayari limekamilika.
Naitwa Kanal Haji Ali Ali, ni mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Kama tunavyoelewa kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ni mkandarasi wa ujenzi wa soko hili kuu la Mwanakwerekwe, ujenzi ambao umechukua takriban mwaka mmoja hivi sasa, na kama tunavyoona kwamba ujenzi huu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 99 au niseme 100. Ujenzi huu tulikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia manispaa ya Magharibi B, na tumekuwa tunajenga kwa mashirikiano na chini ya usimamizi wa ZBA. Ujenzi huu tumeuanza kama mnavyojua kwamba sehemu hii ilikuwa na soko, lakini vile vile palikuwa na jaa la muda mrefu. Kwa hiyo tulianza na hatua za kusafisha eneo, baadaye tukajenga hatua za zege la mwanzo, na tumeendelea taratibu mpaka hatua ambayo tumefikia. Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Kwa kutuamini Jeshi la Kujenga Uchumi kutukabidhi kazi hii, na tumeifanya kwa umakini na kwa uweledi na kwa kuzingatia maelekezo na miongozo ambayo ilikuwa inatolewa mara kwa mara na mshauri elekezi kutoka ZBA. Sisi Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia kampuni yetu ya JKU Engineering and Construction tumekuwa na uzoefu kidogo wa kujenga majengo makubwa. Kama tunakumbuka kwamba tulianza na ujenzi wa madarasa, tukaendelea na ujenzi wa vituo vya wajasiriamali, tumejenga viwanja vya mpira Matumbaku, na sasa tuko katika soko la Mwanakwerekwe, lakini pia tulijenga viwanja vya maonesho Nyamanzi. Kwa sasa kwa sababu tuko katika soko la Mwanakwerekwe, nafikiri hali ya soko mnaliona, ni soko zuri, linapendeza na limekuwa na mvuto mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, lakini pia na wageni ambao wanatembelea eneo hili. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Makame Abdalla Laima kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa maamuzi yake ya kuamua kujenga soko kubwa kulikoni ambalo lilikuwepo katika eneo hili, lakini ujenzi huo akaridhia kwamba ujengwe na Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa ambayo tumeipata na jeshi limedhihirisha umahiri wake. Soko tumelijenga na sasa hivi linaonekana, na si muda mrefu wananchi watalitumia soko hili ili kufaidi matunda ambayo yamejengwa na mkandarasi mzalendo. Ni kweli kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi miongoni mwa majukumu yake ni malezi ya vijana, na malezi ya vijana ikiwemo kuwafundisha stadi za maisha, na kupitia miradi hii ambayo tunaendelea kuijenga, vijana wetu wanapata nafasi ya kujifunza shughuli mbalimbali za kiufundi. Katika ujenzi wa soko hili, vijana wetu wa ujenzi wa taifa wamepata nafasi ya kushiriki kutoka hatua za mwanzo za ujenzi na mpaka ambapo tumemalizia. Na imani kwamba vijana ambao wamepata fursa ya kushiriki katika ujenzi huu sasa hivi ni mafundi. Wameshiriki katika kazi za ujenzi, katika kazi ya chuma, katika kazi ya mbao na hata katika kazi nyingine za kitaalamu za umeme pamoja na mambo mengine ya ICT. Kwa hiyo hapo wamejifunza kwa vitendo, na imani yangu kwamba baada ya kumaliza hapa watakuwa ni mafundi wazuri wanaporudi katika maeneo ambayo wanaishi. Asante.
Pamoja na mafunzo ambayo mmeyapata katika ujenzi huu, labda mna mpango gani kama jeshi kuwapatia tena elimu zaidi ambayo itaendana na teknolojia ya kisasa?
Asante ndugu mtangazaji. Vijana ambao wameshiriki katika kazi hizi za ujenzi wanayo fursa pia ya kujiendeleza kiufundi. Niseme kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi tunayo skuli ya ufundi ambayo sasa hivi imesajiliwa na NACTVET na tunatoa elimu ya cheti, lakini pia baadaye tuna mpango wa kutoa elimu ya diploma. Kwa hiyo baada ya kupata exposure hapa ya ufundi, pia wanao nafasi ya kujiendeleza katika chuo chetu ambacho nimekitambulisha hapa. Kama nilivyosema kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi tayari lina kampuni ya ujenzi ambayo imesajiliwa rasmi na serikali, na kupitia kampuni yetu tunapokea kazi kutoka kwa watu binafsi, kampuni binafsi, lakini pia taasisi za serikali kama ambavyo tumefanya hii. Kwa hiyo nawakaribisha wote wenye kazi zao za ujenzi waje washirikiane nasi ili kuwafanyia kazi zao kwa umakini kama ambavyo tumefanya kwenye soko la Mwanakwerekwe. Na niseme kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kwanza niwahakikishie wananchi kwamba liko imara chini ya kamanda wetu Makame Abdalla Daima, na kupitia kampuni yetu ya ujenzi nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi tuna uwezo wa kujenga Tuna uwezo wa kusimamia majengo kama ambavyo tumefanya katika miradi yetu mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupokea kazi na tunahakikisha kwamba kazi ambayo tutakabidhiwa tutaifanya kwa umakini na kuisimamia ili ikidhi viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Asante. Natoa wito kwa wazee pamoja na vijana kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi limeanzishwa kwa sheria rasmi na miongoni mwa majukumu yake ni kulea vijana. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi wasiache kuwaleta vijana wao JKU kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali ya kijeshi, lakini vile vile mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kama ambavyo tumefanya kwa hawa ambao wanamalizia.
Shukrani zetu za pekee tuzirejeshe tena kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kujenga imani kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini tunaahidi ama mkuu pia ameahidi kuhakikisha kwamba miradi hii ya serikali tunaitendea haki, lakini tunatekeleza akiwa yeye ndio kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.